Kupata matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kwa Mheshimiwa Balozi Kijazi nina historia naye ndefu kidogo. Wakati nimechaguliwa na Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 95, nilitembelea maeneo mengi ya barabara na nikakutana na wahandisi wengi waliokuwa wahandisi wa mikoa kwa wakati huo, na wengine wako hapa. Nilipotembelea barabara za Dodoma, nikakuta barabara za Dodoma zote zinapitika, pamoja na kwamba zilikuwa za vumbi. Nikamuuliza mhandisi Kijazi, kwa nini barabara zako ni nzuri kuliko barabara za wahandisi wengine wa mikoa, wakati fedha zinatolewa ni zile zile? Akanieleza yeye anachofanya katika barabara ni kuhakikisha kila senti inayotengwa na serikali inatumika kweli kwenye barabara, na anawasimamia kikamilifu makandarasi waliokuwa wakishiriki kutengeneza zile barabara. Nilipopiga hesabu kulinganisha fedha zilizokuwa zinapelekwa Dodoma akiwa mhandisi wa mkoa na mikoa mingine Tanzania, zilionekana yeye alikuwa anapelekewa fedha kidogo, lakini barabara zake nzuri sana. Niliporudi wizarani nikatoa ushauri kwa waziri wangu kwa wakati huo, Mama Anna Abdalla, kwamba nimegundua kuna mhandisi mmoja anafanya kazi sana na maintenance za barabara ni nzuri na barabara zake ni nzuri. Sasa kama ameweza kufanya kwa mkoa mmoja wa Dodoma, ninaomba Mama Anna Abdalla tumpromote huyu awe mkurugenzi, afanye maintenance ya barabara zote za Tanzania. Mama Anna Abdalla akanikubalia. Ndipo Injinia Kijazi akateuliwa moja kwa moja kuja Dar es Salaam na akawa anashughulikia barabara zote za maintenance Tanzania nzima, na barabara nyingi zikaanza kupitika. Na yeye alikuwa hakai ofisini, alikuwa anatembelea barabara zake. Ilipofika mwaka 2000 baada ya uchaguzi, mimi nikachaguliwa kuwa waziri. Nilipopata uwaziri nikajua inawezekana Mkapa akaniletea katibu mkuu mwingine. Si kawaida kwa waziri kwenda kuomba katibu mkuu. Nilitembea nikaja Ikulu, nikamuona Mzee Mkapa, nikamuomba kwamba ningeomba huyu ambaye ni mkurugenzi wa barabara awe ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Nilifanya hivyo, nilijua nafanya makosa, Mzee Kikwete anafahamu, lakini niliona ngoja nijilipue ili kusudi nimueleze tu Mzee Mkapa. Mzee Mkapa aliniangalia kwanza, nafikiri alinishangaa, lakini nikanyamaza, wala hakunipa jibu. Mwaka 2002 na 1 na 2 hivi, Mheshimiwa Balozi Kijazi akawa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Alifanya kazi kweli. Reforms nyingi ambazo zimefanyika Wizara ya Ujenzi na kutengenezwa barabara nyingi zilitengenezwa katika kipindi chake. Baada ya miaka 5 baadaye mimi niliondoka hiyo wizara, nikaenda Wizara ya Ardhi Mzee Kikwete alipoingia madarakani, lakini bado akamuona Injinia Kijazi anafaa kufanya kazi mahali pengine pakubwa zaidi. Akateuliwa Balozi Kijazi kuwa balozi akiwakilisha India. Akateuliwa na Mzee Kikwete. Alipokuwa kule India, mengi mmesikia, amefanya mambo mengi sana, na akaifanya India kuwa karibu sana na Tanzania, na mpaka waziri mkuu wa India ndugu Modi akaja akatembelea Tanzania. Nafikiri na Mheshimiwa Kikwete pia akatembelea India na nchi zingine. Ni kwa sababu ya kazi nzuri za kizalendo za Balozi Kijazi. Nilipoteuliwa kuwa rais, nilijaribu kutafuta nani ni atanisaidia kuwa katibu mkuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ndio maana nikamteua, nikamuita kutoka ubalozini akawa katibu mkuu kiongozi. Najua watendaji wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wakuu wote na watendaji wengine watakubaliana nami kwamba sikufanya makosa. Ndugu Kijazi alikuwa mnyenyekevu, hajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa katibu wa baraza la mawaziri. Miswada iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana. Mnaona alizaliwa mwaka 56, lakini mpaka leo alikuwa bado ni katibu mkuu kiongozi. Maana yake ulipofika wakati wa kustaafu mwaka 2017, nikajaribu kutafuta replacement nikakosa. Nikamuongeza miaka miwili, nikifikiri baada ya miaka miwili nitapata mwingine. Ikaisha miaka miwili 2019 sikupata, nikamuongeza tena miaka mingine miwili. Mungu amesema umezoea sasa, ngoja akamtumie yeye mwenyewe. Kwa hiyo nasema kwa dhati, natoa pole sana kwa familia, mke na watoto, ndugu zake akiwemo mdogo wake. Balozi Kijazi alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa, na bahati nzuri pia alimpenda sana Mungu. Siku za Jumapili alikuwa hakosi kanisani. Alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye hajioni. Kwake yeye awe mdogo awe mkubwa, kwake wote aliwatumikia sawa. Nasema ndugu zangu, tumepata pengo kubwa, lakini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Baba Paroko kwa maneno mazuri mliotupa hapa. Tumejifunza na tutaendelea kujifunza. Balozi Kijazi ametangulia, zamu yetu sisi bado. Ni wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukiaswa kujiandaa kwa wakati wetu utakapofika. Na niwaombe Watanzania, katika matatizo yoyote yanayotokea, Yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi. Hofu ni mbaya. Ulipoingia ugonjwa huu wa kubana mafua mwaka jana tuliushinda kwa sababu kwa Mheshimiwa Balozi Kijazi.